Hudhania ukulima ni kazi ya kuchafua mkono, lakini pale unapogundua utamu wake, hela zinapoingia mkobani, ndipo unawajibika zaidi. Carol Nderi anang'amua haya katika taarifa ifuatayo.
Wengi huyaona matunda haya tu kwenye maduka ya jumla bila ya ufahamu ya namna yanavyokuzwa au zinakotoka strawberry. Lakini kwa mkulima George Muturi kutoka eneo la Iganjo, kaunti ya Nyeri, kama kuna jambo analofahamu zaidi ni ukuzaji wa matunda haya. Tunampata akijishughulisha na upakiaji wa zile zilizoiva ndani ya vijisanduku hivi, akisaidiana na wafanyikazi alioajiri hapa Iganjo, Mathira. Anatusisimua kwa kutueleza kuwa hii ni biashara iliyo na faida kubwa.
Hii ni ekari 2 nimepanda ya strawberry. Sasa hii ekari 2 yangu kwa wiki nikipata pesa kidogo lazima nipate 10,000 per wiki kwa hii ekari 2.
Analazimika kusafiri hadi Nairobi kutoka Nyeri kila siku, safari ya takriban saa 2 kwenda na saa zingine 2 kurudi kila siku. Hii ni kwa sababu zinaharibika haraka sana, haswa usipoziweka kwenye jokovu.
Inakaa vile unataka. Una moderate hata temperatures, maji unapatia vile unataka. Ni joto, unajua sasa kunaweza kuwa na kukae kuwe na joto mingi. Sasa hiyo joto haitaki joto mingi sana kwa sababu hata inachoma nini? Inachoma matunda yake joto ikiwa kubwa.
Anatutembeza kwa shamba lake. Wengi hawafahamu namna tunda hili linavyokuzwa, na japo kuna aina za strawberry zinazomea kwenye miti, Bwana Muturi anapanda mmea huu unaompa matunda hayo kwa wingi. Ni ukulima unaohitaji maji mengi, hata hivyo, na umakinifu wa kazi, la sivyo hutapata mavuno mengi.
Maji zinahitaji, maji ni lazima kwa kila muda, kila nini siku kama tatu hivi inahitaji maji, ni lazima.
Kama katika kazi yoyote ile, hii ya ukuzaji wa matunda haya haikosi changamoto.
Tuseme sasa kwa usiku kuja mvua kubwa, yote inaharibika hiyo yote, lakini kwa greenhouse unajua sasa unaweka nini maji kiasi ile unataka.
Ndoto anayotaka kutimiza sasa ni ile ya kusafirisha strawberry na kuziuza nje ya nchi pindi tu atakapoweza kufanya hivyo.
Ukitengeneza mzuri inakuwa mzuri kwa export inaenda, lakini unahitaji pesa kiasi kwa sababu ni lazima uwe na gari refrigerated iwe na barafu kwa sababu ndio ipike iende kwa soko mzuri, na ni lazima uwe naye unajua kule unapeleka.
Mtazamaji, sio Wakenya wengi ambao wana ufahamu wa mmea huu aina ya strawberry. Tunda lenyewe ni tamu, na kwa Bwana George Muturi anasema kuwa anapanda mmea huu na kupata shilingi 10,000 kutokana na strawberry kila wiki. Na anasema kuwa sasa ana mipango ya kuanza kuziuza strawberry hizi nje ya nchi na kuzidi kupata mapato ya kukimu mahitaji yake na familia yake. Carol Nderi, KTN Leo, katika eneo la Iganjo, kaunti ya Nyeri.